Asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana amenipa neema tena nikujie kwa somo ambalo ninaamini kabisa litabadili kufikiri kwako na kuwaza kwako dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Ni nia yangu kwamba kitu kiumbike ndani yako kitakachokupelekea au kitakachofanya uanze kuiangalia dhambi kwa mtazamo mwingine. Yaani uanze kuichukia dhambi. Hayo ndiyo malengo yangu kama mhubiri. Sema amen. Sema amen. Na mara nyingi sana watu wako ndani ya kanisa, lakini ziko dhambi ambazo zinawazinga, ambazo zinawaelemea, ambazo zinawasumbua. Sema amen. Leo Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Kushughulikia dhambi, kushughulikia dhambi zinazowapata watu kwa wepesi, au dhambi zinazowasumbua watu kwa wepesi, au dhambi ndani ya mtu. Dhambi ndani ya mtu. Haleluya. Dhambi zinazokuzinga kwa wepesi. Ukisoma maandiko matakatifu, kitabu cha Ebrania, kitabu cha Ebrania, sema amen mwana wa Mungu. Ebrania sura ya 12, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba wokovu ni mashindano, kwamba tupo kwenye mashindano, na haya mashindano kumbuka yana mshindi, na mshindi na kupasa uwe wewe. Usipokuwa mshindi maana yake ni mshindwa, na washindwa wote hawako mbinguni. Mbinguni kuna washindi wanaopokea taji au thawabu. Wewe mwana wa Mungu ambaye unatamani kuwa mshindi, fahamu kwamba tupo kwenye mashindano. Na haya mashindano kuna vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinazuia mtu asiweze kuwa mshindi. Kwa tafsiri nyingine vinaitwa dhambi zinazowazinga watu, zinazowakwamisha watu kwa wepesi. Sema amen. Zinazowafanya watu wasikimbie vizuri ndani ya wokovu. Ni makusudi yangu kwamba wewe utakayesikiliza klipu hii uanze kukimbia vizuri ndani ya wokovu. Sema amen. Uanze kukimbia vizuri, tofauti na wale wanaokimbia kwa kuchechemea au wanaokimbia kama kinyonga. Leo ameanguka, kesho ameinuka, kesho kutwa ameanguka. Wale wanaosema mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba atainuka tena. Wale wanaotumia pia kujifariji kwamba nijapokuwa gizani Bwana atakuwa nuru kwangu, nijapokuwa mzinzi Bwana atakuwa nuru kwangu. Hapana, ninatamani wewe uanze kukimbia ndani ya wokovu kwa kumaanisha. Sema amen mwana wa Mungu. Wakati fulani nilipokuwa nikihubiri somo hili huko mitaani, kuna mtu mmoja alikuja kwa ghadhabu sana, akaniuliza, wewe unajidai, wewe unajidai, kwa ghadhabu kubwa sana, wewe unajidai. Nikampa mic ila aulize swali. Akasema fungua waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza mstari wa 9. Akasema mama, mbona una hasira namna hiyo? Kulikoni? Kulikoni, kuna shida gani? Akasema fungua. Nikasoma. Mstari wa 8 akasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Fungua hapo, soma. Nikasema ni kweli, Biblia inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo mwetu, kwa sababu nilimwambia inawezekana kabisa mtu akaishi bila dhambi. Akasema we acha kujidai. Sina nini. Nikamwambia mama, mbona una haraka, nisikilize. Lakini alikuwa na hasira na paniki kubwa. Na mara nyingi hata wewe unaweza ukafikiri kana kwamba wahubiri wanaokuhubiria hivi wanajidai au wanajisikia au wanajiona watakatifu, lakini ndivyo ilivyo. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya 3, sema amen. Sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 6, kila akae ndani yake hatendi dhambi. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye. Yaani tafsiri halisi, anayetenda dhambi hana Yesu. Hiyo ndo tafsiri halisi. Asiyetenda dhambi anaye Yesu. Hiyo ndo tafsiri. Nisikilize vizuri. Mstari huu wa 7 unaendelea, wa 6 unaendelea. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sema amen. Kwa hiyo moja, ukishafahamu hili kwamba Yesu Kristo alikuja lengo lake aziondoe dhambi. Kazi moja kubwa ya Ibilisi ni dhambi, kwa sababu dhambi ndio inapelekea mambo mengi unayoona kwenye dunia leo. Sema amen. Kwa hiyo nilipomhubiri hivyo akajidai sana, akaanza hapana, mnajidai, akachukia. Naomba usichukie. Hebu enda na mimi sambamba. Fahamu jambo hili kwamba mwana wa Mungu alikuja ili azivunje kazi za nani? Kazi za Ibilisi. Ukiendelea pale mbele ndipo utakapoona kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Mbegu ya Mungu inakaa ndani yake. Ni uzao gani? Na ndio maana Paulo akaweka kinagaubaga, akasema hivi, basi sasa, Warumi sura ya 8, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale wote walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ameniweka mbali na sheria ya mauti na dhambi. Ndiposa hapo tunaona ziko sheria mbili, sheria ya mauti na dhambi, sheria ya dhambi na mauti, na sheria ya Roho wa uzima. Sema amen. Ziko sheria mbili, mtu yoyote asipokuwepo kwenye sheria moja basi ipo kwenye sheria nyingine. Na ndivyo ilivyo. Mtu yoyote asiyeokoka, maana yake tafsiri nyingine, anaishi chini ya laana ya nani? Ya Adamu. Na mtu aliyeokoka anaishi chini ya baraka au chini ya haki ya Adamu wa pili, ambaye ni Yesu Kristo. Yuko Adamu wa kwanza na yuko Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, na kadhalika. Ziko sheria hizi mbili. Nisikilize, ziko sheria hizi mbili. Kuna sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima, nikianza na sheria ya dhambi na mauti, hii ni sheria ambayo ilitoka tangu kipindi cha Adamu. Wakati Adamu alitenda dhambi, ikahesabika kila yote aliyokuwa anadhaliwa, watoto wa Adamu, mpaka yote aliyokuwa anadhaliwa alikuwa anahesabika kuwa na dhambi. Yaani inahesabika kwamba amekula tunda hata kama yeye mwenyewe hajala tunda, inahesabika amekula tunda. Kwa hiyo kila aliyekuwa anadhaliwa anazaliwa na dhambi. Na ndio maana hata vitoto vidogo vinavyozaliwa leo, baada ya miezi michache utaanza kuona kitoto kinaanza kuwa kina kiburi, kinaanza kuwa na hasira. Kitoto kidogo, vitoto vidogo miaka 5, 6, 7 unakuta mpaka vinafanya na uzinzi. Ndio hata sisi tupo watoto tulikuwa tunacheza hiyo makombolela sima nini, hata mwenyewe unafahamu. Nani alikufundisha? Nani alikufundisha hiyo dhambi? Dhambi ya uzinzi, vitoto vidogo unakuta vinafanya kulawitiana, viko mashuleni. Nani kavifundisha? Dhambi ni sheria ya pili ya dhambi na mauti. Ndio maana unakuta kitoto kidogo kimeshajifunza kiburi, unaweza ukakita njoo, kikaja, kisije, yani hivyo tu. Kwa nini? Kwa sababu kisheria ni kanuni au taratibu zilizowekwa na mtu au watu ili zifuatwe pasipo shuruti. Sasa hizo sheria ndio nakwambia ziko sheria mbili katika ulimwengu wa leo zinazoongoza watu. Sema amen. Kwa unakuta mtu ana huruka ya kutenda dhambi hata kama yeye hataki. Anatenda kitu. Kwa mfano mtoto mdogo anaweza akafanya kitu na hata kama hataki. Ndio maana Paulo akasema katika Warumi sura ya 7 kuanzia ile mstari wa 15 anaeleza pale vizuri. Utasoma kwa muda wako na kimbizana na wale wanaokimbia na muda wale, ili wasikize klipu vizuri waielewe. Akasema lile nilipendalo silitendi. Lile ninalolipenda silitendi, lakini lile nisilolipenda nalitenda. Akasema si mimi bali ni dhambi ikao ndani yangu. Dhambi ndani ya mtu. Kwa kuna dhambi na mzinga kwa wepesi, nakuta hataki, anakuta amefanya. Apenda anakuta amefanya. Hataki anakuta amefanya. Hey, na ndivyo ilivyo. Wako watu wameokoka wana struggle na dhambi. Wako watu wameokoka wana struggle na dhambi. Hata mimi sitakwambia wakati naokoka miaka ya nyuma, wakati naokoka nianza kustruggle na dhambi fulani. Sio lazima nitangaze kila kitu, lakini nakwambia kwamba hata watu leo wasipojua namna ya kushughulika hizi dhambi, hawataweza kufurahia wokovu. Sema amen. Kwa sababu Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 16, furahini siku zote. Mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kumbe kufurahi ni mapenzi ya Mungu. Nasema furahini. Tena nasema kumbe kufurahi ni mapenzi. Usipofurahia ujue kwamba kuna kitu hakijaenda sawa. Wokovu wako hujaenda sawa. Sema amen, mwana wa Mungu. Nisikilize vizuri. Kwa hii sheria ya dhambi na mauti inamkokota mtu anafanya kitu hata kama hapendi, kwa sababu amezaliwa na uasili wa Adamu. Amezaliwa na uasili wa Adamu. Unakuta mtu ni mgomvi. Mtu hata kumwambia mtu mwingine, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa mlevi. Sasa mke wake kawa anapambana kumpeleka kwa ganga wa kienyeji ili aache ulevi. Kwa nini? Kwa sababu imeshindikana. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu wamebia addicted, anafanya hata kama yeye hataki. Anazini hata kama hataki. Analewa hata kama yeye hataki.
Anasema leo sintaongea, sintaongea. Akifika kazini ameropoka. Akifika kazini amesema. Kwa nini? Dhambi ikayo ndani yake inamtesa. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinakuasiri usipokubali kushughulika nacho kitakupeleka jehanamu ya moto. Kuna watu hasira zinawatesa, kuna watu kiburi, kuna watu uchungu, kuna watu masengenyo, kuna watu uzinzi, kuna watu tamaa mbaya. Akimwona mwanamke au mwanaume amekwisha kufa, ameoza. Sema amen. Sasa sheria ya pili ni sheria, sitafafanua vizuri hizi sheria, naenda pia na muda kwa ajili ya wewe ambayo unataka kukimbilia haraka sana uweze kuelewa. Sheria ya pili ni sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima, hii ni sheria ambayo inaanza kutenda kazi mtu akishampa Yesu Kristo maisha. Ndipo hapo uzao wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu. Uzao wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Unakuta mtu anaanza kuishi maisha ambayo unakuta hata hajafundishwa, hata hajahubiriwa, unakuta anaanza kutenda haki tu, anavaa nguo ndefu, anaheshimu watu, anasalimia watu, anawapenda watu, hata kama hajafundishwa. Haleluya! Hata kama hajafundishwa, lakini unakuta anafanya nini? Anaishi maisha ya haki, anaishi maisha ya ushindi, anaishi maisha ya baraka. Kwa unakuta ametenda kitu chema hata kama hakuna mtu yoyote aliyefanya nini? Aliyemwambia, aliyemfundisha. Kwa nini ukisoma kitabu cha Yeremia 31 anasema watu wote watakuwa wamefundishwa na Bwana. Jeremia. Yeremia 31. Sema amen mwana wa Mungu. Sema amen, amen, amen. Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31, neno la Kristo Yesu linasemaje? Twende tukaangalie maandiko. Neno la Kristo Yesu, neno la Bwana wangu Yesu, Bwana wangu Mwokozi wangu Yesu linasema hivi. 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilolivunja, ingawa nalikuwa mme kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Sasa unanielewa kuwa haina haja mtu aanze kusema kwani sigara ni dhambi, imeandikwa wapi? Haina haja hata kumwambia imeandikwa wapi. Yeye mwenyewe Roho anamwambia sigara ni dhambi. Mwanamke kuvaa suruali kwani ni dhambi? Imeandikwa wapi? Yaani hataanza hata kubisha ndani yake. Kwani kufanya hivi ni dhambi? Hata kuwa mbishi. Hao ni watu ambao hawahitaji andiko. Biblia inasema sisi ni wahudumu ambao si wahudumu wa andiko. Sisi si wahudumu wa andiko. Sisi ni wahudumu ambao Roho Mtakatifu anauisha maandiko, maana andiko linaua lakini Roho anauisha. Andiko linaua, Roho anauisha. Kwa hiyo imeandikwa wapi? Wewe mchungaji unahubiri wanawake wasijirembe, wanawake wasivae suruali, imeandikwa wapi? Kwa hiyo hata kwa mtu wa ukoloma. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Bwana anamfundisha. Sema amen. Kwa utakuta mtu anatenda mema hata kama hataki. Yaani anajisikia tu anachukia uovu, anachukia watu wanaotenda dhambi. Yeye mwenyewe tu, hata kama hakuna aliyemwambia. Sheria ya Roho uzima inatenda kazi. Ndio maana Biblia inasema hivi, enendeni kwa Roho kama mtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Kwa sababu hizi zinapingana, hamwezi kufanya mnayoyataka. Utasoma Galatia 5:16. Kwa nini anasema tuenende kwa Roho? Roho ndio hiyo inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Aya kwa anasema hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Jina lingine la sheria ya dhambi na mauti maana yake ni nini? Ni mtu kuenenda katika mambo ya mwili. Zinaitwa pia sheria za mwili. Sheria za mwili za kudhibiti mwili kwa ukali. Ndio maana Paulo anawaambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3, anasema mimi sikusema nanyi kama watu wenye tabia za rohoni, bali kama watu wenye tabia za mwilini. Kwa watu wenye tabia za mwilini ndio wao wa sheria ya nini? Ya dhambi na mauti. Kumbuki inaitwa sheria ya dhambi na mauti kwa sababu inampelekea mtu kwenye mauti. Ni sheria ambayo inamkokota mtu unapotenda dhambi na kupeleka kwenye mauti. Ezekieli 18, roho itendayo dhambi ndio itakafanya nini? Litakayo kufa. Sema amen. Roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 6 mstari wa 18. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hii ni sheria ya dhambi na mauti.
Nimefafanua kwa ufupi kuhusiana na sheria hizi mbili zinavyowapeleka watu. Sasa nilipokuwa nikimhubiri yule mama akasema hamna, haiwezekani mtu akaishi bila dhambi. Lakini mwana wa Mungu, kuishi bila dhambi inawezekana. Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kumbe wewe, Biblia kama inavyosema, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu ni mtakatifu. Kama yeye alivyowaita, Petro wa kwanza kuanzia mstari wa 17. Kama yeye aliyowaita alivyokuwa mtakatifu kuanzia mstari wa 15 na kuendelea, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mwenendo wote. Sasa wewe unayenisikiliza, kuna mwenendo fulani haujawa sawa, na kuna dhambi inayokuzinga kwa upesi. Inaweza ikawa ni hasira, ni uchungu, mtu akikukosea unatamani kununa naye mpaka miaka kadhaa, kwa kuna kitu ambacho kinakukokota ndani, kinakufanya usiwe na amani. Sasa Biblia inasema ya kwamba tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Haleluya. Ziko dhambi zinazotuzinga kwa wepesi. Hizo dhambi zinazotuzinga kwa wepesi, hizo dhambi ndo tunatakiwa tufanye nini? Tuzishughulikie. Na mimi hapa nimekuja ili kukupa namna gani uzishughulikie hizo dhambi. Kwa nini? Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Sura ya 4 na mstari wa 7. Aha, neno la Kristo Bwana wangu linasemaje? Linasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Umenielewa? Tunaanza sasa. Nitawezaje kushinda dhambi inayonizinga kwa wepesi? Fahamu namba moja, dhambi na kawaida ya kumtamani mtu. Dhambi na kawaida ya kumtamani mtu. Dhambi na kutamani. Lakini pia dhambi na kawaida ya kumzinga mtu, kumuotea muotea, kumvizia vizia. Ukifungua mlango imeingia ndani. Imeingia ndani. Ndio kawaida ya dhambi. Biblia inatupa suluhisho, walakini ya kupasa uishinde. Namba moja, naishindaje dhambi? Naishindaje dhambi? Moja, kama hujaokoka okoka. Wewe unayenisikiliza, kama hujaokoka mpe Yesu Kristo maisha. Hauwezi ukaishinda dhambi bila wokovu. Hauwezi. Na sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliousikia na wale waliopokea. Sikiliza, huwezi ukashinda dhambi bila kumpa Yesu Kristo maisha. Hata mimi nisingeweza kushinda dhambi bila kumpa Yesu Kristo maisha. Ningeendelea kukandamizwa na uzinzi, ningeendelea kukandamizwa na uongo na vitu vingine vya ajabu. Lakini kwa neema ya Kristo, baada ya kumpa Yesu Kristo maisha, nina mbegu ya Mungu ndani yangu inayonifanya nishinde dhambi. Si kwa sababu ya elimu yangu niliyo nayo kwamba wewe unashinda dhambi kwa sababu na elimu ya chuo kikuu. No, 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 no. No, no. Wasomi wangapi wanatenda dhambi? Wenye ma PhD wangapi? Ma doctorate wangapi? Maprofesa wangapi ambao wanatenda dhambi? Kushinda dhambi sio elimu ya dunia hii, hapana, bali ni Yesu Kristo ndani ya mtu. Hilo ni namba moja. Nitawezaje kushinda dhambi inayonizinga kwa upesi? Kama hujaokoka, okoka. Na kama umeokoka, jilinde. Hiyo ni hoja ya kwanza. Na jilindaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohane, sura ya ngapi? Sura ya 5, mstari wa ngapi? Mstari wa 18. Inasemaje? 5:18. Waraka wa kwanza wa Yohane 5:18. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Neno la Kristo Yesu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawafahamu, kujilinda. Kujilinda. Ninawezaje kujilinda? Kuna watu wengi hawajilindi. Watu wengi hawajilindi. Unakuta ameokoka bado anaendelea kuwa na makundi yale yale, marafiki wale wale, watu wale wale waliokuwa wanaishi nao kabla, aliokuwa anakula nao rushwa, aliokuwa anazini nao, aliokuwa analewa nao, bado ndo marafiki zake. Ni vizuri wakawa na marafiki kwa ajili ya kuwavuta kwa Kristo, lakini sio hao wakuvute. Anayejilinda anajiepusha na makundi au na mazingira yaliyokuwa yanampeleka kutenda nini? Kutenda dhambi. Anajiepusha na yale mazingira, kwa sababu mazingira ni kishawishi namba moja kinachomfanya mtu atende dhambi. Sema amen. Kwa hiyo huyo mtu aliyezaliwa na Mungu anajilinda, wala yule muovu hawezi akamgusa. Hawezi akamgusa.
Hawezi akamgusa. Mimi nataka nikwambie moja kati ya siri ambayo imenipa ushindi mpaka hivi ni kujitenga na mazingira. Mazingira ovyo, mazingira hatarishi, mazingira yasiyo na maana ambayo anaweza akakufanya ukatenda dhambi. Wako watu ambao walikuwa na kushawishi kutenda dhambi, alafu bado unaendelea kuwa nao positively. Unanielewa mwana wa Mungu? Hiyo ni jambo la kwanza. Sema amen. Sema amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ungama udhaifu wako. Ungama udhaifu wako kwa Mungu bila kuficha jambo lolote. Ungama udhaifu wako kwa Mungu bila kuficha jambo lolote. Ndiyo, nikiwa mimi nilikwambia wale wanaofuatilia sana toka mwanzo, nikwambia mimi nilikuwa katekista wa kanisa Katoliki. Moja kati ya kitu tulichokuwa tunafundisha watu ni kuto kuficha dhambi. Tulikuwa tunaambia unapoenda kufanya toba, unapoenda kufanya maungamo kwa padri, cha kwanza anza kufikiri dhambi moyoni. Unaanza kuzifikiri dhambi, nimefanya nini? Yaani unaanza kujikagua. Alafu sifiche dhambi unapoenda kuungama. Na unamwambia padri, na kuungamia Mungu Mwenyezi na wewe Baba. Kwani mimi nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu, nimefanya nne, nimefanya tano. Naomba msamaha wa dhambi kama nastahili kupewa. Si unanielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha watu hivyo. Na Roma watu bado wanaenda kufanya hivyo. Sasa wewe ambao una nuru ndani yako, cha kwanza hakikisha udhaifu wako ule na ukiri mbele za Mungu. Kumbuka Mungu pia anawakilisha na watu. Kama kuna jambo umetenda kwa watu, kiri ili kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Naambia Baba, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu. Na kwa ushauri zaidi, kiri dhambi zako hizo mbele za mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amekukutanisha naye kwamba huyu anaweza kanisaidia. Huyu anaweza kanisaidia. Kwa hiyo hii itakusaidia. Lakini ukianza kuficha kazambi kana kukuzingira, kauongo kidogo, kauongo katakupelekea kuua. Ka uzinzi katamaa kidogo katakupelekea kuzini. Kwa hiyo kadhambi kadogo katakupelekea pabaya. Sema ameni Bwana wa Mungu. Kwa sababu anasema tamaa ikikoma inazaa nini? Dhambi, dhambi mauti. Tamaa ikikoma, dhambi ikikoma, mimba, mimba mauti. Tusome pale. Nadhani Yakobo 1:14. Yakobo 1:14. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Yakobo 1:14. Biblia inasemaje? Yakobo 1:14, Biblia inasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Kisha kukomaa huzaa nini? Huzaa mauti. Hivyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie, unao uwezo wa kushinda dhambi kwa kuikiri ile dhambi, kukiri ile dhambi mbele za Mungu bila kuficha. Bila kuficha. Maana yake nini? Ipeleke hiyo dhambi, mweleze Mungu bila kuficha. Na huwa tunawafundisha, na hapa tuwafundisha siku nyingine, niwahi kusema kwamba kuna dhambi zingine ambazo utazipeleka kwa mtumishi wa Mungu. Mweleze. Mweleze machukizo uliyofanya. Pia atakusaidia kuomba na atakusaidia pia kushinda hizo dhambi ambazo zinakuzinga, zinakufanya wewe usiweze kushinda kwa urahisi. Kwa sababu peke yako hutaweza. Unaweza ukamwona mtu aliyeshinda dhambi ukamwambia, Bwana, nasumbuliwa na hii, nasumbuliwa na kuona na pornografia na picha za uchi, nasumbuliwa sana na tamaa, akakusaidia. Lakini muone mtu mwaminifu, mtu ambaye unaona huyu ni mtumishi wa Mungu, atakusaidia. Kwa hiyo utashinda dhambi kwa wepesi. Utashinda dhambi kwa wepesi. Haleluya. Utashinda dhambi kwa wepesi. Kwa hiyo usiposhughulikia hizo dhambi ndogo zinazokutesa, baadaye zitakuumbua. Zitakuumbua. Ndio maana unakuta kuna mchungaji mmoja hapa Mbinga niliwahi kulipuka bomu mpaka akaanza kusema hakuna wachungaji hapa. Alikamatwa makaburini, yuko na kitoto kidogo cha primary. Wanafanya nini? Hayo usiniulize. Kitoto kidogo kibinti. Ilivuma mpaka yule mchungaji akakimbia hapa mjini. Unaona ni kwa nini? Kwa kuna vizambi fulani ukivifuga vitakuja kukumbua, vitafanya mpaka watu wamtukane Yesu. Mpaka leo watu wasema hakuna wachungaji, wachungaji wanabaka watoto wa shule. Huenda ni mmoja tu, lakini inapelekea mpaka wachungaji wengi wanatukanwa. Wanabaka watoto wa shule. Ni mmoja tu aliyebaka, lakini inaonekana kwamba wachungaji wanabaka watoto wa shule.
Amen. Kwa hiyo jambo hilo nimekuambia kwamba hakikisha unafanya hivyo, unakiri dhambi mbele za Mungu, unakiri dhambi mbele za mtumishi wa Mungu, ama mtu yote uliyemtendea, ama mtu yote unayeona anaweza kukusaidia, mkaomba naye. Sema amen.